Mbele zako nikikushukuru kwa saa nyingine ambayo Bwana umetupa wana wako Bwana. Saa hii ninakuja mbele zako nikiomba neema yako Bwana iliyoko katika madhabahu hii Bwana ipate kuachiliwa mahali hapa Bwana. Nijalie mtumishi wako kusema neno lako kwa ujasiri na kwa hekima yote na kwa maarifa sawa sawa na ulichokikusudia. Ninaomba Baba pasiwepo na hata mmoja Bwana atakayetoka katika chumba hiki Bwana kama alivyoingia Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako hichi kitu cha kwanza, jiandae kutoka tofauti siku ya leo. Alafu mwambie kabisa leo ni injili ya kumalizana. Unajua nilikuwa ninaongea na kiongozi mmoja, unajua sikutegemea kwamba ingekuwa sehemu. Unajua tulikuwa tumeplan kwamba ningefanya jana tu. Unajua nilikuwa nimeplan jana, afu ghafla tu kashangaa imetokea opportunity leo. Kwa hiyo leo tunapiga injili ya kumalizana. Haleluya. Tunapiga injili ya kumalizana. Unajua hizi chance huwezi jua zitatokea lini tena. Huwezi jua zitatokea lini. Somo ambalo nafundisha ni jinsi sadaka inavyoweza kukufungua au kufungua baraka zako. Jinsi sadaka inavyoweza kukufungua au kufungulia baraka zako. Tunaenda sawa sawa? Sina jinsi ambavyo naweza nikarudi kwa wale ambao mlikuwepo jana, nimesema vitu vingi sana. Nilikuwa naweka tu introduction kwa siku ya jana. Sadaka ina uwezo gani katika ulimwengu wa roho? Sadaka, nikakuonyesha sadaka inaweza ikafanya kitu gani ambacho kinaweza kikawa makabu kwa ajili ya kukufungua. Wale waliokuwepo ibada ya kwanza jana nilikwambia sadaka ina uwezo wa kukufungua kutoka kifungo cha tabia za asili. Tunaenda sawa sawa. Nikasema pia sadaka pia ina uwezo wa kufungulia future yako, uwezo wa kuiona future yako. Watu wengi wanapata shida sana kujua kwamba nikimaliza hapa chuo nitaenda kufanya kitu gani, nikimaliza hapa chuo ninaweza nikaenda nikawa mtu gani, nikimaliza baada ya miaka 10 ninaweza nikawa niko eneo gani. Nikamwambia siri hiyo kubwa sana. Sadaka ndiyo ambayo ina uwezo wa kutunza hicho kitu, ya kujua jinsi ya future zako zitakavyokuwa. Tunaenda sawa sawa. Na kwa wale ambao walikuja nikawaeleza kitu hichi, kwa nafasi ambayo iko naweza nikisema hichi kitu leo hii unaweza usielewe, lakini tunapozidi kwenda huko mbele utakuja kukielewa. Sadaka ndiyo ambayo ina uwezo wa kufanya unabii ukawa wa kweli. Tunaenda sawa sawa watumishi? Tunaenda sawa sawa. Haijalishi nabii amekuambia nini, kwa sababu saa zingine nabii anaweza akakwambia kitu alafu ukashangaa mbona hichi kitu kama hakitokei. Okay, hakitokei kwa sababu kuna vitu viwili. Cha kwanza, hautunzi ule unabii kwa njia ya maombi, na cha pili, hautolei sadaka ili ule unabii upate kuzidi kuwa hai. Tunaenda sawa sawa. Kwa katika kanisa naomba hichi kitu msije mkakisahau. Sadaka ndio ambayo ina uwezo wa kutunza unabii hadi ukatokea kama ulivyotokea ulivyo. Tunaenda sawa sawa. Sasa jana nilikuwa nimekuahidi kwamba leo nitakusomea faida za sadaka mbalimbali. Sasa unajua nampenda Roho Mtakatifu. Ningekuonyesha notes, labda ningekuonyesha notes nilikuwa nishaandaa mwanzo mwisho ili somo tutakapoenda hadi leo nilikuwa nimeplan kitu cha kusema kabisa. Lakini wakati naomba Roho Mtakatifu alinitajia sadaka ambayo sikuwahi kutegemea kama ipo kwenye Biblia. Ninaisikiaga lakini sikuwahi kutegemea. Sasa nitakutajia tu sadaka zipo za aina nyingi. Tunaona kuna sadaka ya malimbuko. Malimbuko ina faida yake. Kuna sadaka ya dhabihu, dhabihu ina faida yake. Kuna sadaka ya zaka au fungu la kumi ina faida yake. Kuna sadaka ya ukombozi au sadaka wengine wanaweza kuita sadaka ya deliverance. Kipindi ukiwa katikati ya vita unatoa sadaka namna ile, ile sadaka inaenda kupambana kwa ajili yako. Ipo sadaka namna hiyo. Saa zingine unaweza kuwa unasumbuliwa na vitu mbalimbali au unasumbuliwa na ugonjwa nini, ukitoa ile sadaka ya ukombozi itakusaidia. Zipo sadaka za aina nyingi. Ukisoma katika Biblia utakuta kuna sadaka ya unga wa ngano, zipo sadaka za aina nyingi sana. Zipo sadaka za aina nyingi sana. Lakini si Wakristo wengi sana wanafahamu sadaka inayoitwa sadaka ya utumishi. Tunaenda sawa sawa watumishi? Tunaenda sawa sawa. Si watu wengi sana wanafahamu kwamba katika Biblia kuna sadaka ambayo Mungu ameiagiza ya kwamba kuna sadaka ambayo itaitwa sadaka ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwamba watu wengi sana mmeshakaa katika shule ya mafundisho mbalimbali. Unaelewa kuhusu sadaka ya zaka. Zaka ni fungu la kumi, hakuna ambaye hajui. Fungu la kumi, Biblia imeweka wazi kabisa. Fungu la kumi usipeleke mahali popote. Fungu la kumi peleka katika nyumba ya Bwana. Malimbuko vivyo hivyo. Malimbuko sio ya kupeleka kila eneo. Malimbuko sio ya kusema kwamba nimeamua tu kwamba nimeamua kujisikia leo, nimeamua kupeleka sehemu. No, no, no. Malimbuko ni sadaka inaenda madhabahuni kwa Bwana. Sadaka zingine zote unaweza ukaamua ukachagua. Dhabihu unaweza ukachagua kwamba leo nipeleke mahali fulani, leo nipeleke mahali fulani. Lakini inapofika kwenye sadaka ya malimbuko, sadaka ya zaka, kuna baadhi ya sadaka lazima ziende zikagusane na madhabahu. Sadaka zingine zinaweza zisigusane na madhabahu.
Kuna sababu yake ya msingi, kuna sababu yake ya msingi, na pia ni kwa sababu ya umuhimu wa hiyo sadaka. Tunaenda sawa sawa. Pia kuna sadaka nyingine inaitwa sadaka ya mbegu. Sadaka ya mbegu. Mwanzo wa semester tulipanda mbegu na tutaenda kuvuna. Tunaenda sawa. Jumapili pia watapanda mbegu nyingine kwa ajili ya mitihani. Tunaenda sawa sawa. Yoyote atakayepanda, jana nilikusomea neno Luka 7:1-5, nikamwambiaje? Wakaenda wakamsihi Bwana, amestahili mtu huyu kufanyaje? Kutendewa. Kwa hiyo utakapopanda ile sadaka yako ya mbegu, uwe na uhakika Yesu atakutendea miujiza katika mitihani yako. Tunaenda sawa sawa watumishi. Tunaenda sawa sawa. Sasa twende sadaka ya utumishi. Ziko sadaka nyingi sana. Naweza kukutajia sadaka. Ziko sadaka nyingi sana. Ziko sadaka nyingi sana na si watu wengi sana wanauelewa. Sasa naomba nikueleze kitu kimoja. Kuna tofauti ya kumtumikia Mungu na kumtumikia Mungu kwa kujitolea na kumtumikia Mungu kama sadaka. Naomba hiyo point upate kuidaka sana. Kuna tofauti kubwa sana ya kumtumikia Mungu kwa kujitolea na kumtumikia Mungu kama sadaka. Asilimia kubwa ya Wakristo wanamtumikia Mungu kwa kujitolea, hawamtumikii Mungu kama sadaka. Wale waliokuwepo jana niliwaeleza hichi kitu kwamba katika kujitolea Mungu hakubariki. Mungu anataka unapomtumikia kama sadaka ndipo ambapo ameamuru baraka zake. Na si watu wengi sana wanaelewa hichi kitu ya kwamba Yesu mwenyewe alipokuwa anatafuta watumishi hakutaka watu watakaojitolea. Alitaka watumishi ambao watamtumikia kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutaka watu ambao watafanya kazi ya Mungu kwa kujitolea. Alitaka watu watakaofanya kazi ya Mungu kama sadaka. Unasema imeandikwa wapi? Fungua kile kitabu cha Mathayo 19:27, alafu tutasikiliza majibu ya Yesu. Yesu hakusema kwamba mtanitumikia kwa kujitolea. Alisema mkinitumikia, hii ni sadaka. Yaani kuna kitu fulani mtapata. Mathayo sura ile ya 19. Mathayo sura ya 19 mstari wa 27 mpaka wa 28. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12. Mstari wa 29, na kila mtu aliacha nyumba au ndugu wa kiume wa kike na babake na mamake kwa au watoto mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana hujawahi kusoma hili kitu. Kama utumishi ingekuwa ni swala la kujitolea, Petro alivyouliza kwamba je, tumeacha vitu vyote tumekufuata, Yesu angemjibu akasema, hii ilikuwa ni kazi ya Bwana, fanya kwa moyo, umefanya kazi ya kujitolea. Lakini Yesu hakujibu kitu cha namna hiyo. Alitaka waelewe kabisa kwamba utumishi walio nao sio utumishi wa kawaida. Utumishi walioufanya ni sadaka, haikuwa kazi ya kujitolea. Kwa sababu usije ukafikiri Petro mpaka amefikia mahali pa kuuliza kwamba Yesu, tumeacha kazi zote hizi, tumeamua kukufuata wewe, kukutumikia, tunapata nini? Maana yake alijua kabisa sasa kama hakuna kitu tunachopata katika utumishi, ukiniambia ni kazi ya kujitolea, mimi leo ningeacha. Mimi nakuhakikishia kabisa Yesu angesema pale ya kwamba hii kazi mliofanya ni kazi ya kujitolea, enendeni kwa amani ya Bwana. Uwe na uhakika Petro saa hiyo angerudi kwenda kuvua samaki. Uwe na uhakika kabisa. Ukisoma katika kitabu zimeandikwa katika maeneo mengi. Ukisoma katika Marko 10:28 mpaka 31, imeandikwa katika maeneo mengi sana. Petro, Yesu angejaribu tu kusema ya kwamba kazi mliokuwa mnafanya kina Petro, ya kwamba hii kazi mlikuwa mnafanya kwa kujitolea, uwe na uhakika wangeacha. Wangeacha. Ndio maana Yesu akataka kuwatia moyo, kuambia kazi mnayoifanya si ya bure. Mtapata sasa. Ukisoma katika ile Marko, mtapata sasa na katika uzima ujao. Tunaenda sawa sawa. Na mara 100 pale katika Marko ameongezea na neno moja la udhia. Tunaenda sawa sawa. Lakini hakutaka kuwaambia kabisa kwamba hii kazi mliofanya kwamba imepotea bure, kwamba okay, hii kazi mliofanya kama kanisa mmefanya kazi ya kuja kuhubiri injili imepotea bure, kwamba mlifanya kwa kujitolea. No. Kazi ile waliofanya ilikuwa ni sadaka, na Yesu aliwaambia kabisa, kwa kuwa sadaka mmeitoa mtapokea kitu hichi, hichi na hichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tu nikufungue mind yako. Kuna tofauti kubwa sana kufanya kazi ya Mungu kwa kujitolea na kufanya kazi ya Mungu kama sadaka. Ni tofauti kubwa sana.
Na Wakristo wengi sana wanafanya kazi ya Mungu kwa kujitolea. Wanafanya kazi ya Mungu kwa kujitolea. Wakasema tutafute watu watakaojitolea kufanya kazi fulani. Ni sawa, ni lugha tu, ni lugha tu. Lakini usije ukafikiri kwa sababu wanasema the faith ambayo ipo katika ulimwengu wa roho ni tofauti na faith iliyopo kwa wanadamu. Tunaenda sawa sawa. Yesu alipokuwa katika ulimwengu wa roho, alipokuwa akiongea vitu vyake, saa zingine watu walikuwa hawamuelewi kwa sababu ya faith alionayo. Tunaenda sawa sawa. Faith alionayo Yesu ni kubwa kuliko faith ambayo wanayo wanadamu. Tunaenda sawa sawa. Mungu alitaka waelewe kabisa kazi yao sio ya bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Sasa nisikilize. Kama utumishi wako, naenda haraka sana. Vitu vingine ni vitu ambavyo unaweza ukatakiwa ufundishe kwa siku mbili siku tatu, lakini naenda kwa haraka sana. Kama utumishi wako umeufanya kwa kujitolea na si kama sadaka, ni rahisi sana majaribu yatakapokuja kulalamika. Naomba ukumbuke hichi kitu ninachokuambia. Kama utumishi ulioufanya wewe umeufanya kwa kujitolea na si kama sadaka, ni rahisi sana majaribu yatakapokuja kulalamika. Ni rahisi sana. Ukiuliza watu wengi, kwa nini watu wengi sana huwa wanalalamika wanapofikia kwenye swala la utumishi, au mtu amekwaza kitu, amekwazika kwenye kitu fulani, amekwazika kwenye eneo fulani, au labda kwenye kwaya amepata kitu kidogo tu, mtu amekwazika, ameacha kwaya. Uwe na uhakika yeye alikuwa anafanya kazi kwa kujitolea. Tunaenda sawa sawa? Alikuwa anafanya kazi kwa kujitolea, hakuwa anafanya kazi kama sadaka. Mtu yote anayefanya kazi kama sadaka anaelewa kabisa ninapotoa sadaka Mungu anaibariki. Tunaenda sawa sawa? Ukisoma katika ile Zaburi ya 20 mstari wa 3 imeandika wazi kabisa, uzikumbuke dhabihu zako. Kama Mungu ana uwezo wa kuzikumbuka dhabihu zako, fikiria nimefanya utumishi kama sadaka, uwe na uhakika ile sadaka itafika mbele za Mungu na Mungu atakuja kuikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda sawa sawa. Kama wewe unafanyaga kazi ya kujitolea na si utumishi wako kama sadaka, ni rahisi sana baada ya hapo kulalamika kwa sababu ya kwamba huu utumishi umekuwa mzito sana. Na watu wengi sana wao wanaacha utumishi kwa sababu wamefanya kazi ya Mungu kama kwa kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakutaka watu wajitolee. Yesu alitaka wajue kabisa mnafanya kazi hii, hii kazi sio ya bure. Ukifanya hii kazi, Biblia imesema ukishamaliza kazi utavishwa taji. Hakuna kumaliza kazi kusema enenda kwa amani ya Bwana. Hakuna kazi hiyo. Yesu sio Mungu wa hasara. Ukifanya kazi kuna kitu unalipwa. Hakuna, kila mtu anayefanya kazi lazima alipwe mshahara wake.
Amen.
Hakuna mtu atakayefanya kazi aende tu aseme nenda kwa amani ya Bwana. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Katika mbinguni kuna watu watakaoingia mbinguni. Kasome watu waliofanya utumishi watapewa kitu gani mbinguni. Kasome, hiyo ni assignment yako. Kasome. Kasome. Unafikiri wataingia mbinguni kawaida tu? No. Kasome. Biblia imesema watavikwa taji. Kuna watakaoingia mbinguni tu kawaida. Lakini waliomtumikia Mungu katika roho na kweli, wana special portion yao. Wana special. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimeongea kwa utumishi, najua wengine nikisema utumishi huwa kitu cha kwanza wanachowaza ni watumishi wa madhabahuni tu. Wanawaza wale watu wanaohubiri, wanaoomba, wanaofanya nini. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja. Nikueleze concept moja. Kila aliyeokoka baada ya kuokoka ndani yako lazima iingie hali ya kutaka kumtumikia Mungu. Naomba unisikilize hicho kitu. Kila aliyeokoka tokea ile siku umeokoka, baada tu ile ya kuokoka, ndani yako point ya kwanza kabisa kitakachoanza kusisimuka ndani yako ni hali ya kutaka kumtumikia Mungu. Tunaenda sawa sawa watumishi? Kila aliyeokoka, yani haimaanishi sijui ni Elisha Shola sijui ni nani. No, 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 no. Kila aliyeokoka baada ya kuokoka ndani yake lazima uwe kuna hali fulani ya kutaka kumtumikia Mungu. Na ndio maana mara nyingi sana huwa watu hawaelewi. Watu waliookoka huwa wanashauriwa wakae karibu na watumishi zaidi wapate kuwalea kiroho. Kwa sababu huwa watu wakiokoka ghafla huwa anapata moto wa ghafla sana. Anaweza akafikiri ameokoka yeye peke yake duniani, watu wengine hawajaokoka. Yaani yuko tayari kufanya injili, yaani yuko tayari kuzunguka kila eneo kuchapa injili. Sasa hiyo ni kwa sababu wanatokea watu wanaamini kwa sababu huwa wanakosa walezi. Ndio maana huwa nashauri sana ni vema ukawa na mtu ambaye anakulea kiroho. Tunaenda sasa. Kuna mtumishi asai kusimama hapa akasema kwamba ni vema ukawa na kanisa ambalo linakulea. Hii USF haina kanisa.
Hapa tu ni wanakulea chuoni, lakini ni vema ukawa na kanisa ambalo linakulea, uwe na mchungaji anayekulea. Tunaenda sawa sawa? Uwe na mchungaji anayekulea, anayekusaidia matatizo yako ya kiroho. Wapo viongozi wako wa kiroho sawa, lakini uwe na mchungaji ambaye yuko juu yako, ambaye anakulea. Tunaenda sawa sawa? Ukienda katika level nyingine, nakufundisha in such a way kwamba hata ukikutana na kitu chochote hakitokusumbua. Ukienda katika level nyingine utakutana na wengine wanaoita spiritual father, wengine utakuta wanaita baba za kiroho. It may depends na level ambayo umefika. Lakini ni vema sana ukiwa kama mtu uliokoka, baada ya kuokoka upate mtu atakayekulea. Hiyo itakusaidia. Kuna vitu vingi sana hautoweza kuvipata haraka. Kuna vitu vingi sana itakuepushia vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Lakini sasa watu wengi wakishaokoka, kinachoingia ndani yao cha kwanza nini? Kumtumikia Mungu. Sasa shetani anachokijua kitu cha kwanza, watu wengi wana picha ya kumtumikia Mungu ni mtu anayehubiri. Na shetani hapo ndipo ambapo ameweza kuweza kanisa kuhakikisha amepotosha fikra za watu. Biblia imesema Mungu wa dunia hii amepotosha fikra. Shetani akishindwa kuwatupia ugonjwa, anajua akiwatupia ugonjwa sitakemea, akiwaletea pepo sitalikemea. Anakuja katika fikra, anapotosha fikra zenu. Kwa kitu cha kwanza anachopotosha kuhusu swala la kumtumikia Mungu ni kuona kwamba utumishi ni wale watu tu wanaomtumikia Mungu madhabahuni. Na watu wengi sana wakiokoka, angalia kitu wanachowaza, wanatamani kila mmoja apate nafasi ya kutumika kama madhabahuni. Wengine wanatamani tu wapate nafasi ya kuhubiri, apate, kila mtu anatamani nafasi hiyo. Lakini Biblia imeweka wazi kabisa, neema, kila Biblia inasema neema, msipokee neema ya Bwana wetu Yesu Kristo bure. Tunaenda sawa sawa. Maana yake baada ya kuipokea neema kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanyie kazi. Sasa kama kuna kitu ambacho unafanyia kazi ni kile kitu cha kitumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba unisikize kwa makini sana. Baada ya kuokoka, kitu cha kwanza kitakachoingia ndani yako ni hali ya kumtumikia Mungu. Sasa nisikize kwa makini sana. Ukipata nafasi soma kitabu cha Wakorinto sura ya ile ya Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12. Kimeeleza vitu vingi sana, kimeeleza utumishi, kimeeleza pale pale, kimeeleza huduma, kimeeleza karama, kimeeleza huduma, kimeeleza karama, kimeeleza na maongozi. Ni vitu vitatu tofauti sana. Tumeenda sasa na kimeeleza katika kanisa huduma, mpangilio wa huduma katika kanisa. Katika kitabu hicho hicho, katika sura hiyo hiyo moja, sura ile ya 12 imeeleza vitu vingi sana. Ukisoma katika kile kitabu utakuja kugundua hakuna mtu ambaye aliachwa. Hakuna. Kwa sababu aliposema wote, kama kuna karama ya kinabii, kuna karama ya kuponya miujiza, kuna karama ya kuponya wagonjwa, kuna karama ya imani, kuna karama ya nini? Pale kuna sehemu inasema kuna karama ya masaidiano. Bwana Yesu asifiwe. Na zote ameziweka katika grupu moja, kwamba grupu la utumishi. Tunaenda sawa sawa. Kwa nini angeamua tu kusema labda wale watu ambao wanahubiri, wale watu wanaoponya wagonjwa ndio hao tu? No, no, no. Mungu akasema kama mwili wa Kristo, kama ni kiungo, kama mwili wa Kristo una viungo vingi, je, jicho linaweza likasema mkono ya kwamba hausina kazi nao? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake katika mwili wa Kristo, huu ndio mwili wa Kristo ambao uko hapa. Kwa mfano mimi hapa ndio mwili wa Kristo. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa. Huu ni mwili wa Kristo. Kichwa ni Yesu. Tunaenda, ni mfano watumishi. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Huu ni mwili wa Kristo. Katika kila kitu kuna, ndani ya huo mwili kuna nabii, ndani ya huo mwili kuna mwinjilisti, ndani ya huo mwili kuna mfanyabiashara, ndani ya huo mwili kuna mwimba kwaya, ndani ya huo mwili kuna mtu, kila mtu yupo katika huo mwili. Unaweza kusema sasa mfanyabiashara kazi yake ni nini? Mfanyabiashara kazi yake kubwa ni kufanya kazi kwa bidii ili apate kusapoti kazi ya Mungu iende mbele. Ndio kazi yake kubwa ambayo anayo. Ndio maana ukiangalia watu wengi sana, kuna watu ambao ukikaa ukianza kuuliza utaweza ukashangaa. Kuna watu wao wanakaa wanasema, Mungu natamani ukinisaidia nikavuka kwenye swala la uchumi, nikapata breakthrough kwenye uchumi, nitahakikisha ninasaidia kazi ya Mungu, ninasaidia watoto yatima. Haelewi kwamba hiyo ndio hali Mungu ameiweka ndani ya kitumishi ndani yake. Kuna mtu mwingine huwa hawezi hata kuhubiri, hawezi hata kuhubiri, lakini nakwambia yuko tayari kulala njaa kuliko aone watoto wa yatima. Nilikuwa na of course hatusali naye USF, tulienda naye siku ile Ndaga, akaniambia hiki ni kituo cha watoto yatima, una uhakika? Nikamwambia ni kweli ndugu. Niliona tu anafungua wallet, akasema kwa kweli Prince, sina hela ya kula, lakini naomba hii hapa chukua. Sasa nikamwambia mtumishi, utakula nini? Kwa sababu ilikuwa ni jaribu. Utakula nini sasa mtumishi? Ametoa hela yake yote, utakula nini? Nikamwambia acha tu. Yuko tayari, lakini hahubiri, hafanyi chochote, lakini ndio utumishi ambao Mungu amemwitia. Kwa nini? Kuna wengine wanapewa karama ya kuwa matajiri.
Yaani kuna mtu anapewa karama ya kuwa matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema, kasome maandiko, kuna wengine wamepewa hiyo karama. Anakuwa na karama ya kuwa matajiri. Utajiri wake sio wa kwake. Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Ili nini? Ili kuliimarisha agano. Unakuwa tajiri ili kuimarisha kazi ya Mungu. Tunaenda sawa sawa watumishi? Tunaenda sawa. Kwa kila mmoja hapo ni mtumishi. Kila mmoja. Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka, Musa wakati anafuatilia watumishi, Mungu alimwambia kuna wengine nimewapa ustadi wa kufua nguo. Yaani kuna watu wamepewa ustadi. Yaani kuna watu wanaweza ukakaa hapa wamepewa ustadi wa kufua nguo. Kuna wengine wamepewa ustadi wa kazi za mikono. Kasome kwenye kitabu cha Kutoka, walipewa ustadi wa kazi za mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo ukaniambia mtumishi anayehubiri hapa, nimefuatilia sana, nimefanya uchunguzi hapo Yosefu. Asilimia kubwa ya watumishi ambao wanasimama madhabahuni hapa wako vumbi kwenye kupiga kinanda, wako vumbi kwenye kupamba. Angalia, fuatilia. Wako vumbi, wakipiga kinanda hapo mtakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kukuambia kwamba kila kazi, kila mtu ni mtumishi, kila mtu ni mtumishi, kila mtu ni mtumishi. Usije ukajidharau. Kuna mtu mimi nakwambia, unajua namwangaliaga kakaangu pale, kakaangu ule pale huwa hata haongeagi. Lakini nakwambia siku akikosekana hapo mnaweza msinisikie. Ndio maana Biblia inasema vile viungo ambavyo ambapo havina thamani Mungu amevitukuza zaidi. Fikiria yule pale hayupo. Kuna siku hapo umeme ulikosekana, watu hata hawajagi hata kuhubiri, hawajagi hata maombi, hawajagi kitu chochote, lakini wakatoa idea tunaenda kuvuta umeme juu. Hawaendagi popote. Ndio utumishi ambao Mungu amewawekea. Sio kila mtu utumishi wake ni wa kuhubiri tu. Lakini shetani amepotosha fikra za watu, wamekaa wakifikiri kwamba kumtumikia Mungu ni lazima uhubiri. Tunaenda sawa sawa watumishi? Tunaenda sawa sawa? Jaribu kumpa Mushi apambe madhabahu, utacheka. Bwana Yesu asifiwe. Nakueleza hichi kitu cha kweli kabisa. Kila mmoja amepewa neema yake. We mpe Mushi madhabahu, hata kama haijapambwa utaipenda. Lakini ili iwe na mvutio, iwe na kivutio, hata tupate nafasi nzuri, lazima pawepo na wapambaji ambao watapamba madhabahu. Kwa kila mmoja ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine okay, sasa tunataka twende tukafanye uinjilisti labda Mwakaleli. Okay, nisikilize. Watu wengi hamuelewi. Asilimia kubwa hawakutoa nauli. Lakini nataka nikueleze hichi kitu. Kuna watu ambao waliguswa. Nataka ujue kwamba ni utumishi wao. Akasema hello, nalipia watu 10 nauli. Full stop. Hajui kuhubiri, hajui kufanya chochote, lakini utumishi wake umepewa katika kusaidia kazi ya Mungu iende mbele. Huo ndio utumishi wake. Sasa kila mmoja ana huo utumishi. Sasa usianze kuforce. Kama wewe ni wa madhabahuni, usitake utumishi wa utajiri. Kwa sababu utumishi wa utajiri watu ni wa kukimbilia kirahisi sana kuliko utumishi wa madhabahuni. Watu wengi wanakimbilia utumishi wa utajiri. Kuna watu special. Na mtu mwenye utumishi wa utajiri utajua. Utajua chochote atakachokifanya kinafanikiwa haraka sana. Chochote kitakachokifanya. Ukikaa naye utajua. Mtu mwenye upako wa utajiri utajua. Ukikaa naye ukamsikiliza tu hivyo utajua ana mawazo ya kufanikiwa haraka sana. Ana mawazo ya haraka sana. Ana mawazo. Na kutoa kwake. Na mara nyingi naomba nikueleze kwa wale ambao mnao upako. Mungu huwa anawatafuta ili kufunga agano. Asilimia kubwa sana anawatafuta ili kufunga agano. Agano la kuingia mikataba ya kwamba nikikubariki kwa milioni 1 uko tayari kunitolea 500,000. Sababu huwezi kupa upako wa utajiri. Nikubariki kwa milioni 10, uko tayari kunitolea milioni 5. Ukinibariki kwa milioni 100, uko tayari kunitolea kwa milioni 50. Anawatafuta kwa staili hiyo. Wengi wao wanakimbia hicho kipengele kwa sababu hawako tayari kutoa nusu. Kasome maandiko. Yesu alifundisha swala la hisa, alisema nataka 50-50. Hakutaka utani. Ilipofika kwenye swala la kumtumikia Mungu, wewe una uchumi mzuri is 50-50. Kazi yangu nakupa 50 na wewe unafanya 50. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa nataka ukielewe. Kila mmoja anafahamu kwamba yeye ni mtumishi. Ufahamu kabisa ni mtumishi. Sasa nisikize kwa makini. Maandiko yanasema hivi. Nataka nikwambie kitu. Soma ile Galatia 6 mstari wa 9. Wagalatia ile sura ya 6. Alipata naomba asome 6 mstari wa 9.
Galatia 6 mstari wa 9 nitasoma. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kukueleza, kukutia moyo, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna tusipozimia roho. Nisikilize mtu wa Mungu, usije ukadharau utumishi wako, usichoke kutenda mema, kwa maana utavuna kwa wakati wake. Utavuna kwa wakati wake, mtu wa Mungu. Na kusisa, usije ukadharau huduma ulio nayo, usije ukaidharau, usije ukadharau, utavuna kwa wakati ambao Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nisikilize kwa makini. Nataka unisikilize kwa makini. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Nimetaka nikueleze kwamba kuna tofauti ya kumtumikia Mungu kwa kujitolea na kumtumikia Mungu kama sadaka. Nisikilize mtu wa Mungu, Zaburi ile sura ya 20 mstari wa 3 imeweka wazi kabisa, Bwana na azikumbuke dhabihu zako. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana na azikumbuke dhabihu zako. Unapofanya kazi ya Mungu kama sadaka, unapofanya kazi ya Mungu kama sadaka, wewe na uhakika, Biblia imesema sadaka za Kornelio zilipokuwa zinatolewa zilifika mbinguni. Wewe na uhakika sadaka yako ya utumishi na wewe itafika mbinguni. Tunaenda sawa sawa. Kazi yoyote ile ambayo unaifanya ya utumishi, wewe na uhakika unapofanya kama utumishi, wewe kama umeichukulia kama sadaka, wewe na uhakika itafika mbinguni. Baadaye nitakuonyesha kwa dakika chache tu baadaye. Itakuonyesha itakapofika mbinguni Mungu anataka nini inapofika mbinguni. Anataka nini inapofika mbinguni kama sadaka yako ya utumishi. Anataka nini? Ukisoma katika nataka nikutie tu hichi moyo. Hakuna kazi yoyote ya utumishi ambayo unaifanya Mungu anaisahau. Usije ukasahau hicho kitu. Hakuna. Waebrania 6 mstari wa 10. Amesema Mungu wetu si dhalimu, hata sahau kazi yenu. Mungu wetu si dhalimu, hatasahau kazi yenu. Na kueleza tu kweli, hakuna kazi yoyote ya utumishi ambayo unaifanya Mungu akaisahau. Hakuna. Hakuna. Lakini kuna kazi ambazo unaweza ukafanya Mungu akazisahau. Unasema unajuaje? Kasome, watu wote walikuja wakisema Bwana Bwana, Yesu wengine akawakataa. Akasema siwatambui nyinyi. Kwa nini alikuwa hawatambui hao? Sasa hilo ni sende huko, lakini kuna secret behind pale. Kuna secret behind. Kuna kufanya kazi ya Mungu kwa kumtumikia kwa kufanya mapenzi yake. Usije ukafanya kazi ya Mungu kwa kufanya mapenzi yako ukafikiri Mungu atakukumbuka. Mungu anakuambia nenda huko, unaamua kwenda huko. Sawa, utaenda utabarikiwa. Lakini wewe hautabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka sana hicho kitu. Mungu hatosahau kazi yako. Usije ukasahau. Mungu hatosahau kazi yako. Sasa nisikilize. Maandiko yanasema wazi kabisa. Nimeshakueleza kabisa kwamba utumishi unaofanya ni sadaka. Tunaenda sawa sawa? Ni sadaka. Sasa nisikilize. Kama ni sadaka, Zaburi ya 20 mstari wa 3 anasema wazi kabisa, uzikumbuke dhabihu, si ndio ndio? Maana yake Mungu ni kama alikuwa zimefika tu mbinguni, alafu akaziangalia akapita pembeni. Ndio maana neno uzikumbuke. Ukisoma katika ile Isaya 43 mstari wa 26 anasema hivi, tusome pale alafu utakusomea kitu cha ajabu nitakachokuonyesha. Isaya 43 mstari wa 26, maandiko yanasema hivi, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi, sadaka zinapoenda mbinguni, Mungu anataka anapokuja anasema mnikumbushe, uzikumbuke dhabihu zako. Tunaenda sasa. Na hapa anasema unikumbushe tupate kuhojiana, upate kupewa nini? Haki yako. Sasa nisikilize. Kuna baadhi ya vitu kwa kuwa umefanya kazi ya Mungu kama sadaka ya kumtumikia Mungu, una haki ya kwenda mbele za Mungu kusema, Mungu, kumbuka nilifanya kazi hii, ninaomba unipatie haki yangu. Tunaenda sawa sawa watumishi. Mungu, kumbuka nilitoa sadaka hii, watu fulani wakaenda kuchapa injili, ninaomba unipatie haki yangu, ninaingia kwenye mtihani kesho, ninaomba unipatie haki yangu. Tunaenda sawa sawa. Ndio maana anasema mnikumbushe tupate kuhojiana. Mungu sio kwamba amesahau, sio kwamba Mungu amesahau. Mungu anataka kuona, je, unakumbuka kwamba alichokifanya haukukifanya kwa uwezo wako? Kwa unaenda pale mbele za Mungu, Mungu unakumbuka nilitoa sadaka yangu kwa ajili ya kitu fulani. Mungu unakumbuka nilitoa sadaka yangu kwa ajili ya watu kwenda kufanya kazi yako. Mungu unakumbuka nilitoa sadaka yangu kwa ajili ya watoto yatima. Mungu umesema nikukumbushe. Na kama hizi sadaka zimefika mbinguni, ninaomba Mungu upate kunipatia haki 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kugundua kwamba kuna maombi mengine huhitaji kukesha kuomba na kulia. Kuna maombi mengine unaenda mbele za Mungu unamkumbusha. Na hakuna kitu. Biblia inasema wazi, Mungu si dhalimu, hatosahau kazi ya utumishi wenu. Hebrania 6:10, hatosahau kazi ya mtu. Hatosahau. Mimi nakwambia hakuna mtu yote atakayeenda mbele za Mungu akamkumbusha kwa ajili ya utumishi ambao ashawahi kufanya, Mungu akamsahau. Hakuna. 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 Hakuna mtu yote ambaye ataenda mbele za Mungu akamwambia Mungu nishawahi kufanya kazi hii, ambaye Mungu akamsahau. Hakuna. Wote lazima Mungu awakumbuke. Ndio maana wale wanasema Mungu wetu si dhalimu. Ndio maana watumishi wengi sana huwa hawaelewi. Inapofika kwenye swala la kitumishi huwa Mungu anajibu haraka sana kuliko anapokuwa anajibu maombi yao binafsi. Ndio maana ukitaka kufanikiwa vizuri, ili mambo yako yafanikiwe, inabidi sasa uyatreat kitumishi. Tunaenda sasa, unaweza ukasema Mungu ninaomba, nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja mkubwa sana. Mungu ninaomba ada ya kwenda shule. Hawatoi. Lakini watoto wake hawaendi shule. Lakini akiomba hela kwa ajili ya huduma inakuja. Inabidi ubadilishe mfumo wako wa maisha, upeleke sasa kama mtumishi. Mungu ninaomba kama mtumishi wako niliyefanya kazi, ninaomba sadaka, ninaomba ada ya watoto kwenda shule. Sikiza, Mungu yuko mwepesi sana kujibu sadaka ya kitumishi. Na saa zingine huwa anachelewa chelewa hizi sadaka kwa sababu hazina umuhimu, kwa sababu Mungu anajali utumishi sana. Maana kasome maandiko, kuna sehemu nyingine inasema, kwenye Marko kunasema kwamba kuna vijiji ambavyo hamtaweza kufikia. Yesu huwa anajali time. Anajali time yake ya watu kuhubiriwa, anajali time yake ya kwenda kazini. Kwa inapofika kama mtoto wake wa Mungu amepungukiwa kitu chochote ambacho kina uwezo wa kummotivate ili aweze kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu, Mungu huwa anajibu kwa kasi haraka sana. Anajibu kwa kasi haraka sana. Hawezi kukiacha, hawezi kuacha mtu akapotea kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikize watu wa Mungu. Ukija kujua hii siri ya kwamba utumishi ni sadaka, utakuwa makini katika unavyomtumikia Mungu. Huwa ninawaambia watu, umepewa nafasi ya kuhubiri, unaenda tu unahubiri kizembezembe. Sikwambii kwamba of course kuna neema, unahubiri kizembezembe. Mimi sijui kama unafahamu ya kwamba kuna sadaka ambazo huwa zinapokelewa na kuna sadaka zinakataliwa. Sijui kama watu wanafahamu hicho kitu. Kwa sababu kama utumishi ni sadaka, uwe na uhakika ukifanya vibaya Mungu atakataa sadaka yako ya utumishi. Unapewa nafasi ya kuimba labda praise, unapewa nafasi ya kunene, unaenda tu unadoji mazoezi, ufanye kazi vizuri, alafu unafikiri utaenda mbele za Mungu kudai sadaka ya kitumishi ambayo umetoa. Kasome maandiko, Kaini na Abel walitoa sadaka, moja alikataliwa, moja alikubaliwa. Kasome maandiko, kuna wengine walitoa sadaka wakatoa nusu. Mungu alitamani wewe Bwana Elisha Shola, kwa kiwango ambacho uko nacho sasa hivi, sadaka yako unatakiwa uitoe katika level hii. Ukaitoa katika level hii. Kasome kilichotokea. Anania na Safira walipotoa sadaka namna hiyo, kitu gani kilitokea? Wote walikufa. Ukija kujua kwamba unafanya kazi ya Mungu kama sadaka, hautofanya mchezo. Hauwezi kufanya mapenzi yako kirahisi rahisi. Hauwezi kufanya mapenzi yako kirahisi rahisi. Kila nafasi unayopata ya kumtumikia Mungu lazima uifanye to the best level. Usije ukadharau hicho kitu. Haijalishi umepewa nafasi ya siku moja, nafasi ya siku mbili, lazima uifanye to the best level, kwa sababu huu utumishi ni sadaka. Ukikosea sadaka haifiki mbinguni, sadaka ikifika inakataliwa. Kwa hiyo ili sadaka ikubaliwe, lazima uifanye to the best level. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kugundua. Mimi sijui sana watumishi wangapi ambao huwa mnafanya counseling. Mnafanya counseling mkijua ya kwamba ni sadaka. Sijui watumishi wangapi mnajua hicho kitu. Au mnafanya counseling tu ukifikiri kwamba unafikiri kwamba labda kwa sababu ya neema tu, au kwa sababu tu watu wananipenda. Unafikiri kitu cha wangapi huwa wanafanya counseling kwa ukijua ni sadaka? Siku ukijua kwamba utumishi unaofanya kwa ajili ya counseling ni sadaka, na ukajua kwamba kuna counseling zingine nikifanya sadaka yangu itakataliwa, na kwambia kuna baadhi ya counseling utaacha kuzifanya, kwa sababu kila counseling unayoifanya inakuwa sadaka mbele za Mungu. Ukifanya kizembe, uwe na uhakika hiyo sadaka inakataliwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikaongea vitu vingi sana. Naweza nikaongea vitu vingi sana mtu wa Mungu. Lakini naomba nikutie, usije ukafikiri watumishi wengine wanapewa neema Bwana, wanapewa neema. Unajisikia vibaya sana unapoona watu wamechangia shilingi Wamechangia shilingi 10,000 10,000, wamechangia labda shilingi 10,000 10,000. Wewe ndani yako unajisikia kuchangia laki. Mungu amekupa hicho na amekupa huo uwezo. Unasema lakini ngoja nifiche, mbona wote wamechangia kidogo. Mungu amekupa huo upako wa utajiri, ndio utumishi wako. Sio wote wana huo upako. Ndio maana ukifuatilia watumishi wengi sasa na wengine tuseme, fuatilia swala lao la uchumi likoje. Huwa mara nyingi kwenye uchumi hawako vizuri sana. Kwa nini? Kuna watu Mungu amewapaka mafuta, upako wa kitajiri ili wapate kuwatunza watumishi. Fuatilia stori zao, fuatilia stori za watumishi wakubwa. Nenda kaangalia kwenye economic, wao wako vizuri. Ni wachache sana Mungu anawapa neema, ni wachache sana. Ni wachache sana. Lakini huwa ukifuatilia ambao wanaweza kufika giant ya watumishi ni wachache sana. Wengi utakuta walianzia kwenye economic mbaya. Kwa nini? Mungu ameinua watu ili wapate kuwatunza watumishi, na ndio sadaka yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi unajua watu wanafikiri ni utani. Nimemwomba Mungu kitu kimoja. Hebu punguze sauti. Kidogo tu punguze. Watu wengi wanafikiri kwamba Mungu huwa anasahau kazi ambayo USF inaifanya. Mungu huwa anasahau kazi ambayo umeifanya kwa ajili ya USF. Mungu nafikiri anasahau. Sitokasahau. Sitokasahau. Kuna kitu Mungu alinisemesha kwenye ndoto. Wakati wengine wanasisitiziwa madhabahuni. Akaniambia hiki kitu ni utumishi. Kabla ya kuwa kiongozi nilikuwa sipendi, nilikuwa sina, of course nilikuwa bado natumia mesi kule. Nilikuwa siendi kula kule. Kule pale kwenye mkahawa wetu. Sitokasahau katika ndoto kwamba huu utumishi ni sadaka. Unaweza ukaelewa baada ya hapo nikabadilisha mindset kwamba ninachokifanya sifanyi tu kwa sababu ya kwamba sijui kuna nini, ninafanya, ninakula hapa kwa sababu ni utumishi. Kwa sababu ukifanya kwa malengo yoyote ya malengo yako, unaweza ukakuta kuna vitu vina mapungufu, kuna vitu ambavyo vimepungua, kuna vitu vya aina mbalimbali. Lakini ukija kugundua ya kwamba ninafanya hii kazi ya kufanya hapa kwa sababu ni utumishi, na hii hela inayopatikana hapa inaenda kuitunza madhabahu ya Mungu wa USF, utafanya kwa nguvu. Hawezi kufanya kizembe. La, la. Sasa tutaenda hapa halafu nitakuonyesha. Tutaomba dakika chache tu. Matangazo simeshatangaza yote utumishi. Yote yameisha. Haleluya. Sasa Jesus. Haleluya. Naomba unisikilize kwa makini. Naomba kila mtu hakikishe, producer hakikishe kila mtu ananisikia. Nisikilize. Tunaenda mbele za Mungu. Maandiko yanasema tumkumbushe. Tumkumbushe. Maandiko yanasema Zaburi ile 20 mstari wa 3 ya kwamba apate kuzikumbuka sadaka zenu, apate kuzikumbuka dhabihu zenu. Nisikilize mtu wa Mungu, kazi uliyoifanya Mungu anaikumbuka. Hebrania 6:10. Kazi uliyoifanya Mungu anaikumbuka, hukufanya bure.
Hukufanya bure, mtu wa Mungu. Mimi sijui watu wangapi walipata nafasi ya kusikia sauti Roho Mtakatifu alisema ya kwamba kazi mliofanya kwenda Mwakaleli anaikumbuka. Kazi mliofanya kwenda kwa watoto yatima anaikumbuka, watu wa Mungu, anaikumbuka. Anaikumbuka. Mchango wako haukuwa wa bure, maombi yako hayakuwa ya bure, mtu wa Mungu. Hayakuwa ya bure. Wale ambao wamefanya kazi ya Mungu anaikumbuka, watu wa Mungu. Sasa nisikilize mtu wa Mungu, maandiko yanasema hivi, twende tumkumbushe Mungu, alafu twende tueleze tunataka haki ya namna gani. Twende tumkumbushe Mungu, alafu twende tumwambie Mungu tunataka haki ya namna gani. Sasa nisikilize, kuna watu wengine ndani yao wanajisikia kuhukumiwa kwa sababu ya kiwango ambacho wanamtumikia Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, usiende kuomba haki bila kufanya toba. Mwambie Mungu, nilikuwa sijui kwamba utumishi ni sadaka. Nilikuwa ninafanya tu kizembezembe tu, nikifanya tu kizembezembe tu. Nikifanya kizembezembe. Mungu ninaomba unisamehe. Kuna watu wameacha praise, wameacha kwaya, wameacha nini, wakifikiri kwamba utumishi watalipwa na mwanadamu. No, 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 no. Anayekulipa ni Mungu Bwana. Hao wanadamu hawatakulipa. Hii ni sadaka yako. Utaenda mbele za Mungu, utaambia Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unisamehe. Alafu utaenda kumwambia Mungu, usije ukasahau kazi yako. Usije ukasahau kazi ambayo nimeifanya. Kama ushawahi kupamba madhabahu usije ukasahau. Mungu usije ukasahau sadaka yangu ambayo nilitoa kwa ajili ya Mwakaleli. Mungu usije ukasahau sadaka ambayo yote ile ambayo ushawahi kuitolea kwa ajili ya madhabahu ya Yosefu. Tutaimba beti moja tutaingia katika maombi.
Nimesogea mtini pako, ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea,
Anza kuomba. Paza sauti yako, anza kuomba. Paza sauti yako, anza kuomba. Omba toba pale ambapo ulitumika chini ya viwango. Ulifikiri kwamba kazi hii ni kazi ya wanadamu. Omba toba, mwambie Mungu apate kukurehemu, apate kukurehemu kwa kufanya kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu. Maana imeandikwa wazi kabisa ya kwamba na alaaniwe, na alaaniwe afanye kazi ya Bwana kwa mkono mlegevu. Alaaniwe, alaaniwe katika jina la Yesu. Alaaniwe. Na pale mwisho katika mambo ya Walawi wakasema na watu wote waseme amen. Maana yake na iwe hivyo. Omba toba, Mungu apate kukurehemu, apate kukurehemu, apate kukurehemu, apate kukurehemu kwa kufanya kazi chini ya kiwango. Ulifikiri unawatumikia wanadamu, ulifikiri unawatumikia wanadamu, lakini hukujua ya kwamba utumishi unaofanya ni sadaka mbele za Mungu, ya kwamba utumishi unaofanya ni sadaka mbele za Mungu. Nani ambaye angejua ya kwamba utumishi ambao tunaufanya ni sadaka mbele za Mungu? Mwambie Mungu apate kukurehemu. Mwambie Mungu, kumbuka sadaka hizi Bwana. Kumbuka sadaka yangu ya Mwakaleli. Kumbuka sadaka yangu ya watoto yatima. Kumbuka muda ambao Bwana nimeutoa kwa ajili ya kazi yako. Kumbuka nafasi ambayo nimekupa kwa ajili ya kufanya kazi yako. Mwambie Mungu, ninaomba ukumbuke kazi hii. Mungu, neno lako linasema ya kwamba wewe si dhalimu, wala hata useme uongo, ya kwamba Mungu unapoahidi.
Rapo, usisahau Bwana, usisahau kazi yao, usisahau, usisahau. Wabariki Bwana kwa jina la Yesu, wabariki Bwana. Milango ambayo imefungwa, ambayo ni kuta zao, Mungu, kwa sadaka walioitoa ya utumishi Bwana, milango yao ipate kufunguka, milango yao ipate kufunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukafungue milango yao, wafungue milango yao ya baraka wanapokuita kwa ajili ya masomo, Mungu upate kuwakumbuka Bwana, uwakumbuke Bwana katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina raposa talabaka shaka, raposa talabaka shaka. Utukufu na heshima ni wako, utukufu na heshima ni wako. Hatutaki hata tone la utukufu, hatutaki hata tone la utukufu. Asante kwa kazi hii Bwana ambayo umeianzisha Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Tunasema asante Kristo, sifa, heshima na utukufu Bwana za kwako katika jina la Yesu wa Nazareti. Inua mikono yako ulipo, inua mikono yako. Mungu, ninakushukuru, ninasema asante Bwana kwa ajili ya watoto wako hai Kristo. Umewapa neema Bwana kufika mahali hapa Bwana, na umewafundisha na umewapa neema ya kuomba. Bwana, naomba Bwana ninalinda kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, kamkubali kila mmoja wetu Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo alichokiomba Bwana, ukamkubali Bwana, ukamkubali Bwana. Asante Bwana kwa ajili yao, asante Bwana kwa ajili yao. Sifa, heshima na utukufu Bwana za kwako, ninakupa sifa peke yako Bwana. Rabo shaka raba seke. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya Kristo, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ni hai, Roho Mtakatifu ni hai, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ili neno lako Bwana likakuzalie matunda ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu, na ukajulikane Bwana, na ukaonekane Kristo katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu Bwana akakujue Mungu aliye hai, akakujue Mungu aliye hai, akakujue Mungu aliye hai. Asante Bwana, asante Bwana, sifa na heshima na utukufu Bwana kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninakupa sifa na utukufu Bwana za kwako katika jina la Yesu Nazareti. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi. Asante Bwana, katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Wakati unatoka,